Bwiyaya General Enterprises Company Limited. Umeme unawaka vijijini kama mjini.
Kuja kwenye eneo hili la tukio na hii ajali ambayo ilitokea juzi kwa maana ya tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka wa 2020 katika eneo hili la mteremko wa Mlima Kitonga ambao kwenye kata ya Ilula, tarafa ya Mazombe, kwenye wilaya ya Kilolo, mkoa wa Iringa. Baada ya kufika jana kwenye eneo la tukio nilikuta bado basi iliyohusika katika ajali lipo hapa, lakini baadaye pia nilipata nafasi ya kwenda kuonana na majeruhi katika ajali hiyo. Nimezungumza nao, nimefanya nao mahojiano, na baada ya hapo nimepata taarifa ambazo nimeona nirudi tena kwenye eneo la tukio hapa kuja kujiridhisha kutokana na yale niliyokuwa nimeyapata kutoka kwa wale majeruhi. Labda niseme nimebaini nini. Nilichobaini, kwanza, hakuna ubishi kwamba hili gari lilikuwa linaendeshwa kwa mwendo kasi kutokana kama ambavyo nimeonyesha, na mpaka nyinyi mnaona piga hii miti yote limekata miti, limepitia mawe hapo, alafu pia na madhara yaliyotokana na ajali hii. Lakini zaidi ya hapo ni kwamba hili gari halikuwa salama, kwa maana kwamba mifumo yake haikuwa salama. Hili gari lilichukuliwa yadi baada ya kuonekana kwamba siku hiyo ya tukio pale Igumbiro pale kulikuwa na abiria wengi. Kwa hiyo agent au msimamizi wa hili gari alimpigia simu tajiri wake na kumwambia kwamba hapa kuna abiria wengi, kwa hiyo tutoe gari tubebe hawa abiria tutoe Iringa tupeleke Dar es Salaam. Na mmiliki wake akamkubalia bila kufuata taratibu, kwa sababu hata kama abiria ni wengi unataka kuwasaidia, angefuata utaratibu, angekwenda LATRA, LATRA wakampa kibali, akachukua hilo gari akalileta polisi kwa wakaguzi wetu wa magari wakalikagua ili kuhakikisha kwamba hilo gari ni salama. Lakini hakufanya hivi. Ametoa gari, amepakia hao abiria vichochoroni, hakuwapakia stand. Baada ya kuwapakia akaondoka nao. Na hata dereva aliyehusika katika hii ajali hana uzoefu na njia hii, amekuwa anaendesha hii njia kwenda Mtera kwenda Dodoma. Kwa hiyo kwa miteremko hii, kwa dereva ambaye sio mzoefu ni tatizo, ni tatizo. Na hilo wamelisema wale majeruhi kwamba ilifikia mahara wakawa wanamwambia punguza spidi, punguza spidi. Na hata wakati mwingine walikuwa wanasaidiana wale watu kuingiza gia kwenye ile gari, kwamba gari iwe nzito isiweze kutembea kutokana na hitilafu hizo zilizokuwepo. Halafu kingine ambacho pia napaswa kukisema ni kwamba huyu mmiliki toka ajali hii imetokea amekuwa akipigiwa simu na RTO hapa, hatoe ushirikiano na jeshi la polisi. Kwanza aje tupate maelezo yake, lakini vile vile atusaidie kutupa taarifa za dereva wake, kwa sababu yule dereva baada ya ajali amekimbia na sasa hivi tunaendelea kumtafuta, lakini hataki kutoa ushirikiano. Na kwa mujibu wa sheria sasa yetu ya usalama barabarani sura ya 168 kifungu cha 39 kidogo cha 5 na vifungu vingine vimeeleza wazi kwamba ajali inapotokea na tukabaini kwamba chanzo cha ile ajali lilikuwa ni ubovu wa gari, basi mmiliki wa gari atashtakiwa kutokana na kusababisha ajali hiyo, na dereva naye atashtakiwa kwa kuendesha gari bovu barabarani. Sasa kutokana na mazingira haya niliyoyaona, natamka sasa kwamba huyu dereva wa hili gari, dereva ambaye anaitwa Saidi Abbas Saidi, kwanza ajisalimishe kituo cha polisi, aje kituoni, yuko hapa hapa Iringa, yupo hapa hapa Iringa. Kwa hiyo aje kituoni tupate maelezo yake kuhusiana na tukio hili. Lakini vile vile mmiliki wa hili gari hili la kampuni ya Presida ambaye yuko Dar es Salaam, ambaye anajulikana kwa jina la Neji Almasi Msuya, Naye ajisalimishe katika kituo chochote cha polisi au aende makao makuu ya trafiki pale ili tuweze kupata maelezo yake kuhusiana na hili tukio. Na napenda pia nitumie fursa hii kwa wamiliki, hebu wahakikishe kwamba magari yao yana ubora unaostahili, badala ya kupeleka magari yao yakiwa mabovu kwa nia ya kupata faida, kwa nia ya kufanya biashara, wakati wanahatarisha maisha ya watu.